Mungu. Kisha akaendelea kusema, ukanyoosha mkono wako kuniua, mimi sitanyoosha mkono wangu kukuua. Hakika mimi namuogopa Mwenyezi Mungu, Mola wa walimwengu. Maneno haya yanaonyesha tofauti kubwa ya nyoyo zao. Mmoja alijaa wivu na ghadhabu, na mwingine alijaa uchamungu na subira. HabilL akaendelea kumwonya ndugu yake, hakika mimi nataka ubebe dhambi zangu na dhambi zako, kisha uwe miongoni mwa watu wa motoni, na hiyo ndiyo malipo ya madhalimu. Lakini Kabil hakusikiliza ushauri huo. Quran inaeleza, nafsi yake ikamshawishi kumuua ndugu yake. Akamuua na akawa miongoni mwa waliopata hasara. Huu ndio ulikuwa mauaji ya kwanza kabisa kufanyika duniani, damu ya kwanza.